Katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT kata ya Kalangalala kwa kushirikiana na UWT wilaya ya Geita wamefanya matendo ya huruma kwa kutoa msaada kwa wafungwa katika gereza la wilaya ya Geita. Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Geita, Paulina Alex Majogoro, amesema wameamua kuwasaidia wafungwa hasa wanaume kwa kuwa mara nyingi kundi hilo husahaulika katika misaada ya kijamii. Kwa upande wao, katibu wa UWT kata ya Kalangalala Mariam Mkaka na mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Geita Rahima Yusufu wamesema lengo la kutoa msaada huo ni kuonesha jamii kuwa wafungwa pia wanahitaji upendo na msaada kutoka kwa watu wengine. Aidha, Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Geita umepongeza hatua ya wajumbe wa CCM kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa CCM pamoja na Balozi Emmanuel Nchimbi. Hii ni ishara ya mshikamano na uwajibikaji wa UWT katika kujali na kusaidia makundi mbalimbali katika jamii. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.
Ni mmoja. Anatoka chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kama mara 10 hivi. Rais ni mmoja. Anatoka chama gani? Chama cha Mapinduzi.
Wa wilaya kwa kushirikiana na wanawake wa UWT kata ya Kalangalala, leo tunafunga maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48. Sisi kama viongozi na wanawake wa UWT wilaya Geita tumeona ni vyema tuje hapa kuwatembelea wafungwa, angalau tuwatie moyo, lakini tuwape zawadi mbalimbali zilizopo hapa mbele yetu. Mbele yenu hapa tumeongozana na mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, lakini yupo katibu wa UWT kata hii ya Kalangalala, yupo kaimu mwenyekiti, kuogea, za kufulia, mafuta ya kupakaa, mswaki pamoja na dawa ya meno.
Mwenyekiti wa UWT amekwisha kuzungumza. Mimi naitwa Paulina Alex Majogoro, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Kina Mama wilaya hii ya Geita. Leo ni moja kati ya siku muhimu sana, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufikisha miaka 48. Kwa hiyo kama akina mama wa wilaya hii na makundi yote yaliyotajwa, tumeona tufanye tendo la huruma, tendo jema la kuja kuwaona kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu walioko katika gereza hili. Kwa hiyo zawadi hizi zinawalenga wafungwa wanaume. Tumekuwa tukija sana kule kwa wanawake, lakini leo tumeona tuwaguse akina baba, tuwaguse vijana na kuwakumbusha pia kwamba Chama cha Mapinduzi kipo, kinaendelea vizuri, kimefikisha miaka 48. Mtoto wa miaka 48 ni mkubwa sana. Lakini pia tumefika tuwakumbushe kwamba Mama Samia ameanzisha kampeni ya Mama Samia Legal Aid ya utoaji wa huduma za msaada wa kisheria bure. Inawezekana humu ndani pia kuna wenzetu wamo, wengine wana makosa, labda wengine wamesingiziwa na hivi na vile, lakini huduma ya msaada wa kisheria Mama Samia ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi niwapongeze sana kina mama wa kata ya Kalangalala na vikundi vyote, Mama na Samia na wengine wote, kwa kuamua kutenga siku ya leo iwe ni siku mahususi ya kuwagusa ndugu zetu, baba zetu, kaka zetu, wadogo zetu wa kiume katika gereza.
Tumekuja hapa katika gereza la Geita kuja kuwasalimia wafungwa kwa sababu tunaadhimisha miaka 48 ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tumeona sisi kama viongozi wa kata ya Kalangalala tuweze kutoa matendo ya huruma. Tendo ya huruma ni pamoja na kuwaona wafungwa, kuwaona wagonjwa hospitalini, lakini kwa mwaka huu sisi tumechagua tuje tuwaone wafungwa.
Tumekuja kuwasalimia na kutoa sadaka yetu kidogo kama UWT kwa wafungwa wetu, kwa wenzetu waliohukumiwa kufungwa magereza ya wilaya yetu ya Geita. Tumekuja tuwaletea vitu mbalimbali, tumewaletea sabuni, dawa mswaki na nini kama maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Geita.
Hasa mliowachagua wa kiume. Zawadi hizi zitawasaidia kupunguza makali ya mahitaji yao. Niwaombe tena, mkijaliwa siku nyingine, leo hii mnatimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Mungu akiwajalia mkatimiza miaka 50, naomba mrudi tena.